Naomba mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 68 kanuni ndogo ya 7 kuhusu jambo ambalo limetokea ndani ya Bunge hivi karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza mwongozo huu kwa kuzingatia matakwa ya kikatiba, na matakwa ya kikatiba yako katika nyongeza ya pili ya orodha ya mambo ambayo yanataja masuala muhimu ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo ninaotaka kuuomba katika mijadala na mjadala unaoendelea bungeni, limeibuka kwa nguvu swala la muungano. Lakini swala hili la muungano, taswira inayotaka kuchukuliwa ni kama vile serikali yetu ya awamu ya tano ni serikali ambayo haijielekezi katika mfumo huu wa kikatiba kuheshimu na kuujali muungano wetu. Lakini kimsingi ukiangalia chimbuko la hoja yenyewe halitokani na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha muungano unaendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira haya ambayo mijadala inayoendelea ndani ya Bunge inaweza isilete afya njema kwa muungano wetu, ningependa kuona ni namna gani sasa kiti chako ili kuhakikisha kwamba jambo hili linatolewa mwongozo fasaha na kuiacha serikali ikiendelea na msimamo wake wa kuheshimu muungano kwa minajili ya katiba na kushughulikia yale ambayo ni chimbuko la mjadala huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani sasa ni wakati mwafaka mjadala huu kuongozwa vema na kuhakikisha kwamba heshima ya muungano wetu kadiri ya serikali inavyoheshimu muungano wetu iendelee kubaki na mjadala huu usiendelee kuingia katika kubomoa dhamira ya serikali ya kuheshimu muungano wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako.
Pande zote mbili zipo kwenye mazungumzo ya kero za muungano, na kila hoja ambayo inazungumzwa na wananchi, pande zote mbili zinajaribu kuzitatua. Na mpaka sasa hivi tulikuwa na kero nyingi sana za muungano, zimebaki chache sana, pamoja na ambazo zitazoibuka baadaye. Kwa maana hiyo, mwongozo wangu, ishu la muungano nasimamisha mjadala wake kwenye bunge hili mpaka hapo nitapotoa mwongozo.